Time ya pande la Planetbongo, na leo bwana, uzuri ni kwamba pande pande kweli. Maana inaonekana kama pande, lakini kinyo watu mnalialia tu. Pande gani, mapande gani mnalialia?
Pande lilopinda bana, pande leo tunalipeleka UN, anaweza kuzungumza hivyo. Hii ni kutokana na ripoti ambayo imewekwa wazi. Doreen na Lesa wanatupa hiyo ripoti, tunyoshia maelezo kuelekea kilele cha siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji. Unajua mimi nikisikiaga neno ukeketaji naona viwembe viwembe, naona yani naona vitu vya hatari hatari tu yani.
Vile visu vya asili.
Vile visu vya asili vimefungwa na mpira hivi kwenye mti, yani noma noma noma.
Na mpira hivi inakuwa balaa. Yani ukeketaji ni issue fulani hivi ambayo yani, ni kuondoa sehemu ya mwili wa mtu kilazima.
Noma.
Mwanangu.
Tena mara zote ukishasikia kukeketwa ni binti, kutahiriwa ndo wanaume.
Ndivyo.
Wanaume kama linakimbia shikeni. Kimbiza.
Ndio maana wanafanywaga wakiwa wadogo mapema.
Yeah, of course, yeah. Lakini vitu vingi ambavyo vinahusisha na hizi mitikasi, mimi siwafichi wanangu, zinaathiri sana vichwa vya watu ambao wanafanyiwa hivi vitu.
Haya, inabaki nayo muda mrefu sana.
Watu wanabaki navyo kwa muda mrefu, watu wanakuwa wanakosa raha.
Oh yeah. Sawa, Doreen na Lesa walikuwa UN pale kwa ajili ya kupokea ripoti hii. Lakini kwanza Lesa, hebu tupe ratiba. Yaani kwanza ratiba yenu leo imeanzia wapi na kulikuwa na nini pale UN? Lakini nataka tupate ile picha ya eneo, eneo husika, maana kuna anayetusikiliza muda huu nahisi anaweza asifike ofisi za UN siku moja.
Okay.
Hebu tupe kwanza picha ya eneo alafu tuambie kilichowapeleka pale leo.
Well, si tulitoka hapa mwanangu tukaelekea mpaka huko tukafika. Tulikuta wenzetu wengine. Kwanza mwanangu pale tu palivyo, yani palivyo kwanza pamepoka, kila kitu kiko organized. Ukiingia mapokezi pako fresh, mahali safi, pako clean. Ukisogea ndani kuna reception pale. Kumepambwa, kumependeza, ni pako vizuri. Yani kabisa unaona kama hapa mwanangu ni sehemu ya heshima, unatakiwa ufike upate yes, upate mambo ambayo yataulisha ubongo wako vitu vipya.
Masaki hiyo.
Tukaingia kwenye chumba cha mikutano, tukakaa pale tukiwa tunasubiria wale ambao tumewafuata, yani wale wenyeji wetu. Sawa eh? Ambao ni UNFPA.
Okay.
Sawa, na kesho wanashirikiana na mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali kuweza kufanya kilele cha maadhimisho ya ukeketaji yatafanyika katika ukumbi wa Little Theatre Oyster Bay opposite na kanisa la St Peters. Sawa, kwa hiyo aliweza kuongelea mambo mengi juu ya ukeketaji, jinsi gani wanawafikia hao watu, maeneo ambayo yameonekana yameathirika zaidi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo waliweza kufikia jamii, wasichana wenyewe, lakini pia na wazazi kuweza kuelimisha, kwa sababu unaweza kumuelimisha msichana lakini akaja kutenga kwenye jamii kwamba wewe bwana hujakeketwa, kwa hiyo hujawa mwanamke halisi, sijui ni nani nani. Kwa hiyo wanaanzia katika ngazi ya jamii, alafu wanafika katika familia, mtu mmoja mmoja kuelimishwa na vitu vingine kama hivyo. Na tukapata mwaliko pia kwenda kesho kwa ajili ya kuweza kujiona, kwa sababu kutakuwa kuna mashuhuda. Kuna dada fulani hivi anaitwa Robi, na yeye ako na foundation yake, yeye ni muhanga, amepitia katika hilo tatizo la kukeketwa. Kwa hiyo kesho atakuwepo, kutakuwa kuna maonyesho, kutakuwa kuna watoa elimu katika maeneo yapo. Na kizuri ambacho wamesema kwamba kuna Serengeti, Serengeti wameanzisha app ambayo hiyo app inawakuta wale watu ambao wanataka kukumbwa na hilo tatizo la ukeketaji. Kwa hiyo ile app itawaelekeza ni wapi kwenda. Kuna sehemu ambayo wanaita nyumba salama, watu wataenda kupata kuokoka, yani kuweza kukimbia hilo tatizo la kukeketwa.
Oh yeah.
Yes.
Kuna kaeneo fulani hivi. Maana yake ni kwamba utakuwa na eneo ambalo unaweza ukamwaga mbio Sawa.
Nyumba salama. Yeah.
Na Doreen, vipi sasa wewe? Unalipi unataka kushare na sisi baada ya press ya leo ya UN? Imekupa picha gani kuhusu tatizo la ukeketaji ukilinganisha na ulivyokuwa unaliona mwanzo?
Kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda na mikakati ambayo wameweka ni mikakati mingi sana, wameweka mipango mingi sana. Mwanzoni wao wanavodai kwamba mwanzoni ukeketaji ulikuwa kwa kiasi kikubwa sana, ilikuwa 18%, watoto walikuwa wanakeketwa kwenye miaka 96 mpaka kufikia hapa leo. Lakini sasa hivi asilimia imeshuka mpaka 10%. Lakini hizi taasisi leo, yani UNFPA kwa kushirikiana na TGNP wao yule mama anaitwa Bi Joyce ambaye ni afisa habari pale TGNP, wameandaa program au seminar Kupita katika baadhi ya maeneo kuwashirikisha wababa zaidi, maanake wababa nao katika ngazi za familia wamekuwa nao na maamuzi yao. Kwa hiyo wameanzisha kijiwe ambacho kitaitwa vijiwe vya kahawa. Wao lengo lao itakuwa ni kutoa elimu kwa wazazi wa kiume kuhusiana na kupinga ukeketaji kwa watoto wa kike.
Oh yeah.
Yeah, of course.
Na kitu kizuri alichosema ni kwamba ukeketaji unaonekana unaongezeka sana katika miaka inayogawanyika kwa mbili.
Vijue vya gaha.
Mwaka jana, yes. Mwaka jana ndo mila zao zinavyohamisha hivyo kwamba utakapofanya mwaka unaogawanyika kwa mbili, basi kuna vitu hivi utavipata kama familia au kama ukoo au kama kabila au kama sehemu ambayo sisi tunakaa.
Unahusiana vipi?
Anasema mwaka jana alipata kesi moja tu.
Ya mtu mimi jamani namna gani vipi?
Yeah, familia moja bwana, kwamba kuna watu ambao wamefanyiwa hicho kitendo na vitu vingine kama hivyo. Na Dar es Salaam pia wapo kumbe. Kuna kesi kama hizo.
Hapa pada
Walitaja
Wapi?
watu na
maeneo mawili ile.
Kitunda.
Kitunda.
Na
Afu wanadai kwamba hiyo nani, mtoto akishafanyia ukeketaji, yani mtoto wa kike akishafanyia ukeketaji, akishakufa kwa mfano, wao wanasema kwamba kuzika ni haramu. Kwa hiyo wanachokifanya wanaenda kuwatupa kwenye mito huko.
kuna imani ngumu katika hayo mambo.
Kuna imani ngumu, yani hivyo vitu.
Watu wanaamini sana. Jamani.
Afu una dance to Instagram fresh au sio? Unajua ni wewe umemaliza mwenyewe.
Acha msingi ni watu kuweza, yani walichojikita wao ni kuweza na sasa wamewakita sana vijana, lakini pia na media hizi watu waweze kutengeneza awareness kwamba hichi kitu ni hatari, watu wasifanye kwa sababu utamsababishia kifo pindi anapotaka kujifungua, lakini pia unamnyima haki yake ya kuenjoy akiwa katika mambo yake mengine.
Na mahaba anakuwa anogeshwi sasa watu wa namna gani nyie bana?
Hayanogeshwi. Yeah. Kwa hiyo anasema nguvu ya kijana kuweza kutokomeza ukeketaji.
Mama.
Miongoni mwa kauli mbiu zao ambazo zinapatikana.
Basa nadhani pande tulipeleke kwa
FP.
NFPA.
UNFPA.
Yes.
Okay, tuwape pande kutoka Planetbongo kwa sababu kadri ambavyo wanajitahidi kuweza kutafuta namna bora za kupunguza haya matatizo ama hizi mila potofu, na ndivyo ambavyo wanaenda kuwasaidia mabinti wengi ambao wako hatarini.
Ndivyo. Ndivyo.
Lakini pia wametoa taarifa ya kuweka zile nyumba salama pale ambapo binti unaona nyumbani hapaeleweki eleweki. Wale wakeketaji sio na jina gani wanaitwaje?
Mangariba.
Mangariba.
Ngariba. Ukimwona tu ngariba na pita pita karibu na nyumba ama na vikao vingi na mama.
Na wao pia watafikiwa maeneo ya Kitunda kule kwa ajili ya kutoa hiyo semina.
Ehe, okay, basi uone namna gani unaweza kwenda kwenye hizo nyumba salama ili kubaki salama pia.
Yeah.
Tuna wapapole pia ambao wamekutwa
Wamekutwa na hiyo kadhi. Tunasema kadhi, inaitwa kadhi, eh?
kwa sababu haya mambo haya jamani haya mimi nishtua sana kuniambia Dar es Salaam kuna hivi vitu.
Kunavyo sehemu mbili zimetajwa.
Nilikuwa najua huko mbali mbali sana.
Tena sana sana maeneo ya Kitunda kule ndio wanasema yamezidi sana hayo matukio.
Hapana bana, yani mambo ni mengi. Kesho akifika katika kilele nafikiri watafahamishwa mambo mengi, sababu kutoka kuna taasisi mbalimbali, kuna maonyesho yatakuwepo, kuelimisha. Kwa hiyo watu watakuwa ni wengi, watu wanaweza wakapata experience mpya, lakini pia wakaweza kufahamu zaidi juu ya huu ukeketaji.
Okay. Basi sawa bana. Kutoka Planetbongo EastAfricaRadio pande tumelipeleka kwao leo hii na tutashirikiana nao kuangalia namna ambavyo tunaweza tukapunguza kwa pamoja tatizo hili, maana limekuwa likiwakumba mabinti wengi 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 sana. Na wanasema mwaka ambao unagawanyika kwa mbili ndio wamekuwa wanapokea ripoti za visa hivi vingi sana. Basi mdogo mdogo tunapiga ngoma kali tu hapa na DJ Dare. Back nasi mwanetu Big Child atapita baadaye kidogo. Hivi ndivyo si ufanye Jumatatu mpaka Ijumaa, Planetbongo EastAfricaRadio.